Tunaenda tarehe 30, tunaenda hapo, tunaenda kufanya siku ya mwananchi. Baada ya tarehe 30 tutakutana hapo mbele, tukutane hapo mbele ndio utaijua Yanga. Sawa makamanda, sawa makamanda, mtanitoa roho. Umeona bana, tarehe 30 tunafanya siku ya mwananchi, lakini baada ya tarehe 30 tunaenda kukutana hapo mbele ndio utajua. Tukiifunga timu yoyote goli chini ya goli 2, hizo pointi 3 nataka niwaambie uongozi wa Yanga, hizo pointi 3 tunakuachieni. Lazima tukupige 2, 3, 5, dozen, biashara imekwisha. Fikisheni salamu, waambieni kwamba Yanga hii sio ya kusemwa semwa tena. Yanga ya kusema sema imeshaisha. This time hii Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ina nguvu, ina hela. Tuna wachezaji wametoka na nini FC Vita, wana uwezo, mtu anakimbiza na pumzi, anapiga cross, anakaba, unataka nini? Tuna mahandsome tumemtoa. Mimi nakwambia hivi kwa Yanga sasa hivi sio Yanga ya kusemwa semwa tena. Yeyote anayetaka kuisema Yanga atadhalilika yeye mwenyewe. Atadhalilika yeye hata paka na mke wake atamwambia nawe unasema wa nini? Umeona umesema tumepigwa. Kaa kimya, kaa kimya na kuapia kwa Mwenyezi Mungu. Acha tufanye sound check.